In Musanda, water pipes have
Baada ya kufanya utafiti na kutembelea hospitali kadhaa pamoja na zahanati mbalimbali katika kaunti ya Kakamega kwenye maeneo bunge yote 12, sasa mashirika hayo yanaitaka serikali ya kaunti ya Kakamega chini ya Gavana Fernandes Barasa kuzingatia sheria ya bajeti iliyowekwa na gavana mtangulizi Wycliffe Oparanya ya kila sekta kujisimamia katika masuala ya rasilimali ya utoza ushuru ili kuipa Wizara ya Afya nafasi nzuri ya kutumia fedha zinazokusanywa katika sekta hiyo kujiendeleza ili kuweza kununua vifaa na kuzisaidia baadhi ya hospitali za level 4 kaunti ya Kakamega.
Nimekuwa nikishirikisha kazi hii ya Kakamega MNCH Alliance, mashirika ambayo yamekuja pamoja kwa ajili ya kazi ya mama na mtoto. Hii inaangaziwa sana upande wa budget, yani budget ambayo inawekwa, mapendekezo yanayoletwa kwenye meza ya viongozi wetu wa Kakamega kutoka kwa sekta ya health yanawekewa mkazo na ni budget ambayo wao wako tayari kuimplement ama hapana. Kakamega County iko katika counties ambazo upande wa afya inafanya vizuri, na ni kwa sababu tunashirikiana na wizara hii kwa karibu. Viongozi waliomo katika wizara hii ni wale watu wame embrace mambo na afya, na kwa hivyo wakiona mtu yeyote ama jamii ambaye ana support mambo ya health wako pamoja naye katika kutenda kazi. So challenge yenye tulikuwa naye ilikuwa labda kwa upande wa executive kidogo, manake hatujakuwa na uwiano wa karibu sana na wao, lakini mara hii tunajua kwamba tukiwa pamoja tutakuwa na uwezo wa kuinfluence hata prioritization this time round na allocation ya budget iwe inapendelea mambo ya afya, haswa afya ya mama na mtoto katika gatuzi letu.
Tuko na shortage kubwa na hii si changamoto ya Kakamega peke yake. Kuna shortage kubwa ya tunaita human resources for health ama health workforce. Ni shortage yenye iko country nzima. Tumeweza kuhimiza county waweze kuweka kuhire kuandika health workers wengine, lakini pia tunaangalia tayari budget iko constrained, so tunahimiza tu waweze kuongeza. Hatuwezi jaza pengo lolote mara moja, but tutaifanya polepole, tutaongeza polepole. Pia rasilimali zikiongezeka pia tunaongeza.
Ni kweli kaunti yetu huwa wanajaribu kuandika wafanyikazi, lakini vile amesema haiwezi kujaza pengo kwa mara moja hivyo, lakini huwa wanajaribu kila mwaka, kila mwaka at least kunakuwa na employment of healthcare workers, na tunatarajia ya kwamba gavana ambaye tumempata mgeni pia yeye amepea health priority, na tunajua ya kwamba akiingia hata yeye pia tena tunajua ataanzia pale penye Gavana Oparanya aliachia.
Wakizungumza mjini Kakamega baada ya kikao kilichowaleta pamoja washikadau katika sekta ya afya ikiwemo muungano wa kuangazia masuala ya kina mama wajawazito, wafanyikazi katika sekta ya afya na watoto wachanga wanaojifungua katika kaunti hiyo, kujadili mambo waliokumbana nayo nyanjani wakati walikuwa wanafanya utafiti huo. Mashirika haya yanasema ipo haja kwa serikali ya Gavana Fernandes Barasa kuipa kipaumbele sekta ya afya wakati wa kusoma bajeti, kwani sekta hiyo inahitaji fedha za kutosha ikiwemo kuajiri wahudumu wa afya wanaoonekana kuwa wachache.
Nikisema kwa upande wa jamii, manake sisi tunawakilisha jamii. Sisi tunahakikisha wanajamii wanafahamu umuhimu wa NHIF, na pia tunahakikisha ya kwamba tukitaka tuafikie malengo ya kuwa na afya kwa kila mtu ama UHC, hakuna vile tuta achieve ama tutafaulu tusipohusisha jamii ambao ndio wanaohitaji hiyo huduma. Kwa hivyo sisi tuko katika jamii kuhakikisha kwamba jamii wanaelewa na kufahamu. Kisha tunashirikisha jamii na viongozi ama wa huduma wa afya ambao tuko nao, ili jamii na huduma wakija pamoja kutakuwa na uwezekano wa hiyo. Na kwa hivyo kwa upande wa NHIF utapata ya kwamba jamii zetu zina upungufu katika mapato. Na kwa hivyo tunatamani tutatafuta njia gani hospitali zetu za chini ziwe na uwezo wa kusajili wale watu wa viwango vya chini katika mradi huu wa UHC kupitia NHIF.
Katika kaunti la Kakamega wamepitisha sheria inaitwa Facility Improvement Fund ambayo itawezesha facilities kupata rasilimali zao na kuweza kuzitumia hapo katika facility. Hii ni step kubwa sana na sisi kama Tuseme sisi wenye hatufanyi na serikali, tunajiita civil society organizations, jukumu letu itakuwa kuhakikisha kwamba hii sheria inatumika, inafanya, ndio wahudumu wetu ambao wako katika hizi facilities, especially zile zenye za huko chini, zile za level 2, level 3, waweze kuwa na rasilimali za kurun facility yao. Mambo ya stalled buildings ni tuko katikati kwa sababu pia tunataka huduma kwanza, hatutaki tu buildings, tunataka huduma ikue. Pia tunaweza maliza building na kama hakuna wauguzi, sitakuwa tu another resource yenye imelala hapo. Najua county watajibu, wako na mpangilio wa kumaliza zile zenye ziko na haraka, but tunaangalia tuko na resources kidogo, rasilimali ni chache, matakwa yetu ni mengi.
Mashirika hayo vilevile wamewataka wakazi katika kaunti ya Kakamega kuukumbatia mfumo wa kusajiliwa katika bima ya afya NHIF, kwa kile wanasema mara nyingi wengi wa wakazi wamekuwa wakijipata katika njia panda wakati wanahitaji msaada wa dharura, hivyo basi inakuwa ngumu kuwafikia kwa wale ambao hawana bima hiyo ya matibabu, wakitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuangalia mbinu mbadala ya kuwasaidia wakazi, kwani wengi wameshindwa hata kumudu shilingi 500 za kulipia bima hiyo kila mwezi, hivyo basi kulazimika kutolewa katika bima hiyo ya afya.
Lazima pia tujue ya kwamba tuko na jukumu kama wananchi kuhakikisha ya kwamba tunajisajili katika NHIF kwa sababu ni kitu inatusaidia sisi wenyewe. Serikali imejaribu, imesajili wale wasiojiweza, lakini bado tuko na idadi kubwa ya watu wetu ambao hawajajisajili, na sababu kuu ni si hata mapato, ni kutojua. Watu waelewe ya kwamba ni 500 peke yake kila mwezi, na hii inakushughulikia wewe na jamii yako. Kwa hivyo ni kitu ambayo unaweza sema ni kama investment, eh? Wakati umekuwa covered, unaweza shughulikia wewe na familia yako wakati utahitaji. La pili ni ya kwamba facilities zetu nyingi hazichukui NHIF ama zijakuwa ziki prioritize NHIF, si ati kwa sababu ni ubaya, but wanapatiana huduma lakini fedha zirudi, zinachukua muda. Kwa hivyo unapata vitu zinaisha, commodities zinaisha, na inabidi sasa waanze kutafuta jinsi ya kugenerate resources.
Aidha, upande wa idara ya afya kaunti ya Kakamega wamesema wameweka mbinu mahususi ya kuwasaidia kina mama ambao wamekuwa wakijifungulia nyumbani kwa kuhamasisha na kuwapa mafunzo baadhi ya wakunga ambao wamekuwa wakishughulikia kina mama hao ili kuweza kuwapeleka hospitalini wakati wanakuwa tayari kujifungua, kama njia mojawapo ya kupunguza maafa yanayotokea wakati wanajifungulia nyumbani.
Yetu iliweka mikakati kuweza kuona ya kwamba kila mama amefika katika hospitali kuweza kujifungulia huko ama kuja clinic kuleta watoto na kupata huduma. Na hiyo kuna ile traditional birth attendants, hao hawazalishii nyumbani siku hizi, walifunzwa waweze kuleta wamama, wanaangalia wamama huko kwa wale ambao wanawaendea kutaka kupata usaidizi kutoka kwao, badala ya hao kwa sababu hawajasomea hiyo kazi, wanawaleta huku kwa hospitali na wanajaribu sana na wanafanya pamoja na community health volunteers ambao pia wamefundishwa.
James Shitemi, kaunti ya Kakamega.